Mwanamke sasa amemwambia mume wake, anta alayya haramun, anta haramun alayya, wewe ni haramu juu yangu mimi. Sheikh ametuambia maneno hayo laisa lahu hukmu dhihar, hayana hukumu ya nini? Dhihar. Sasa kama hayana hukumu ya dhihar, yana hukumu gani? Ahlul ilmi asema idha harramat almar'atu zawjaha ala nafsiha, mwanamke sasa atakapoiharamisha nafsi yake juu ya mume wake, fa alaiha kafaratu yamin, ni juu yake kutoa kafara nini? Kiapo. Kwa sababu gani? Lianna dhalika yushbihu alhalifa, kwa sababu kauli yake hiyo inafanana nini na kuapa. Yaani kana kwamba mtu amesema wallahi wewe kuanzia leo ni haramu kwangu mimi. Kuna hii haya mambo mawili yanafanana. Kwa hiyo fataqumu bidafi kafarati yamin, mwanamke huyo atasimama na kutoa kafara nini? Kiapo, ambapo kafara kiapo tumeshaitaja tayari kuwa nini? It'amu asharati masakin, kulisha maskini 10, au kiswatuhum, au kuwavisha, au siyamu thalathati ayyam, siyamu thalathati ayyam, au kufunga siku ngapi? Siku tatu. Hili ndilo jambo ambalo mwanamke anatakiwa alifanye atakapomwambia mume wake, wewe kuanzia leo mimi ni haramu yangu, au wewe ni kama mgongo wa baba yangu, mfano wake. Anatakiwa kwanza afanye tauba, lakini pili atoe kafara ya kiapo, atoe kafara ya kiapo. Wazi? Hiyo ndio maana fatukaffira kafarata yamin, atatoa kafara ya kiapo. Lakini jambo la pili, tahdhara fil mustaqbali, ashike tahadhari wakati ujao, min al-alfadhi al-mukhalifati lisharia, kutokana na kutamka maneno yanayokwenda kinyume na nini? Na sheria. Wazi? Kwa hiyo kwa ujumla wa darasa yetu hii tushaona kwamba ni haram mwanamke kumwambia mume wake anta alayya haram, wewe kwangu mimi ni haramu. Ni haramu mwanamke kutamka maneno hayo kumwambia mume wake. Lakini vile vile tushaona kuwa akishasema maneno hayo kumwambia mume wake anawajibikiwa nini? Afanye tauba. Lakini pili, akifanya tauba, pili atoe nini? Kafara. Kafara ya nini? Kafara ya kiapo, ambayo ni kulisha maskini 10 au kuwavisha au kufunga siku ngapi? Siku tatu. Lakini tatu, ashike tahadhari kutokana na kutamka maneno hayo, asiyataje tena maneno hayo tena wakati ujao. Wazi? Hii sio dhihar, ndio maana ameambiwa hivyo fanya, kwa sababu dhihar inahusiana na wanaume tu. Mwanaume atakapomwambia mke wake anta alayya, anti alayya haram, au anti kadhahri ummi alayya kadhahri ummi, wewe ni kama mgongo wa mama yangu. Akitamka mwanaume maneno hayo pia ni haramu mwanaume kusema maneno hayo, na akishasema maneno hayo anawajibika afanye tauba. Lakini pili atoe nini? Kafara. Kafara gani? Kafara ya dhihar, ambayo ni kufunga kwanza kuachilia huru mtumwa kama ilivyokuja katika sura al-Mujadala. Akishindwa kuachilia huru mtumwa afunge miezi miwili mfululizo. Akishindwa kufunga miezi miwili mfululizo, basi alishe maskini ngapi? 60. Wazi? Kwa unastafid min hadha, tunapata faida kutokana hili kwamba almar'atu salafiyya, mwanamke wa kisalafi, almar'atu salafiyya, mwanamke wa kisalafi la tuharrimu nafsaha ala zawjiha, haiharamishi nafsi yake juu ya mume wake. Hiyo ni faida ya kwanza. Almar'atu salafiyya, Mwanamke wa kisalafi la tuharrimu nafsaha ala zawjiha, haiharamishi nafsi yake juu ya mume wake, la biqaulin wala fi'lin, si kwa kauli wala kwa kitendo. Sawa, bali mara zote anajitahidi kuiachilia huru nafsi au kumwacha huru mume wake juu ya nafsi yake. Hii ni faida ya kwanza. Maratu salafia, mwanamke wa kisalafi, la tuharrimu nafsaha, haiharamishi nafsi yake, ala zawjiha, juu ya mume wake. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam au liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema waashiruhunna bilma'ruf, naishini nao kwa wema. Mwanaume anatakiwa aishi na mkewe kwa wema na mwanamke aishi na mumewe kwa wema. Waliqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli yake Mtume aliposema idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, mwanaume atakapomuita mke wake katika kitanda chake, faabat, kisha akakataa, maana yake anakataa, fabata ghadbana alaiha, mume akalala akiwa amekasirika juu ya mkewe, la'natuha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlani mwanamke huyu mpaka afike asubuhi, kama inda Bukhari wa Muslim. Sawa, hiyo ni faida ya kwanza. Alfaidatu thaniya, faida ya pili. Alfaidatu thaniya, faida ya pili, min fawaid alilmiya, miongoni mwa faida za kiilmu. Almar'atu salafiyya, mwanamke wa kisalafi. Almar'atu salafiyya, mwanamke wa kisalafi, la tatakallamu lizawjiha. Almar'atu salafiyya, mwanamke wa kisalafi, la tatakallamu lizawjiha, hazungumzi kumwambia mume wake, bima yukhalifu sharia, kwa maneno ambayo yanakhalifu sheria. Fi almuasharati az-zawjiyya, fi almuasharati az-zawjiyya, katika mahusiano ya ndoa. Almar'atu salafiyya, mwanamke kisalafi, la tatakallamu lizawjiha, hamwambii mume wake, bima yukhalifu sharia, kwa maneno ambayo yanakwenda kinyume na sheria, fil muasharati zawjiyya, kuhusiana na mahusiano ya ndoa.
Na hii ni kwa sababu mwanamke kisalaf tattabi'u alkitaba was-sunna fi kulli qawlin wa fi'lin, anafuata Qur'an na Sunna katika kila kauli anayoizungumza na kitendo anachokitenda, na anapopia siku zote mafungamano yake yeye na mume wake yawe ni mazuri, yaliyosimama juu ya kuheshimiana na kuthaminiana na kufuata sheria. Hadhi almar'atu salafia, huyu ndio mwanamke wa kisalafi, hazungumzi maneno yanayokhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa maneno yanayokhalifu sheria ambayo mwanamke wa kisalafi anatakiwa akae mbali nayo ni kusema anta alayya kadhahri abi. Mfano akamwambia mume wake, wewe ni kama mgongo wa baba yangu. Yaani mwanamke akamwambia mume wake anta alayya kadhahri abi, wewe mwanaume kwangu mimi ni kama mgongo wa baba yangu. Maneno hayo mwanamke hatakiwi kumwambia mume wake. Au anta haramun alayya, au hataki kumwambia mume wake wewe ni haramu kwangu mimi. Au la uriduk, sikutaki mimi. Au ningekuwa na khiari mimi usingenioa wewe, mfano wake. Au anta la tastahqini, la tastahiqni, wewe sio stahiki yangu, sio wewe sio mimi sio nini, sio mata, sio nini wanasema wenyewe wanawake, wewe sio, yani sio, yani mimi na wewe, yani haustahili kuwa na mimi, yani manake hajifakharishi kwamba yeye ni bora kuliko huyo mume. Sio matawi yako mimi, mfano wake, sio hadhi yako mimi, wewe ni kama mtumishi tu, anamwambia mume wake, mimi ni bora kuliko wewe, anamwambia mume wake, wewe ni dhaifu. Na maneno yenye sura kama haya. Almar'atu salafia tajtanibu an hadhihi alalfadh almuharrama, anajiweka mbali na haya matamshi haramu kwa mume wake, kumwambia mume wake, hamwambii mume wake. Hayo ndiyo ambayo tunajifundisha katika ad-darsu al-khamis wal arba'un. Almar'atu salafia tas'a ila bina'i alaqatin mabniyatin ala at-tafahum wal ihtiram. Mwanamke kisalaf anapupia juu ya kujenga mahusiano, kujenga mahusiano yaliyojengwa juu ya kufahamiana vizuri na mume wake na kuelewana vizuri na kuheshimiana na kuhurumiana, na anajiweka mbali na kila jambo linalokhalifu sheria katika kuamiliana na mume wake. Hadhihi almar'atu salafia. Hiyo ndio maana maneno ya Sheikh kusema idha harramat almar'atu zawjaha, mwanamke atakapomharamishia mume wake, ala nafsiha, juu ya nafsi yake, fahadha laysa lahu hukmu dhihari, jambo hili halina hukumu ya dhihar ambaye ni khas kwa wanaume. Fatukaffira kafarata yamin, bas atatoa kafara ya kiapo. Watahdhara fi almustaqbali, na atashika tahadhari wakati ujao, min alalfadh almukhalifati lisharia, kutokana na matamko yanayokhalifu sheria ya Allah tabaraka wa taala. Wazi? Tumeanza vizuri hapo. Barakallahu fik waja'alaki Allah subhanahu wa ta'ala min almar'a min nisa'i salaf. Na Allah kujaliwe katika wanawake kama walivyokuwa wanawake wa kisalaf. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.